Tumalizie wayudhkaru, tumalizie hadithi hii na utajwa vile vile fi man talaqa biqalbi, mtu ambaye kwamba kampa talaka mkewe kimoyo tu moyoni mwake, hakusema kumwambia mmekuacha. Unaona bwana, kwa moyoni mwake tu akasema. Nini hukumu yake? Sema ma rawa Abu Huraira, kile alichokipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume kasema, inna Allaha tajawaza ummati, tajawaza li ummati, Allah subhanahu wa ta'ala amusamehe ummati wangu, watu wangu awasamehe, amma hadathat bihi anfusuhuma, yale ambayo kwamba yamezungumzwa na nafsi zao, muda kuwa ma lam ta'mal bihi, muda kuwa nafsi, muda kuwa hajafanya, hajatumia nafsi hiyo, hajatumia maneno hayo, au takallama, au yani mtu ikiwa anakizungumza kitu hicho katika nafsi yake tu haandikiwi dhambi. Mimi bwana nikifika pale mimi nitamwibia simu yake, halafu akaacha, haandikiwi dhambi usiposema moyoni mwako mpaka unyanyue mkono uchukue simu ya watu, au sasa mimi nitamtolea ufidhuli, nimtukane yule, lakini hujamtukana. Haya kwa moyoni mwako hayaandikwi. Kinachoandikwa ni ile unapotamka kwamba wewe hivi, wewe hivi. Hizo katika neema zake Allah. Lakini kama ingekuwa kinachoongea wewe moyoni mwako katika siri unaandikiwa, mbona kwa hapa mtu peponi? Kwa sababu mambo mengi tunasema hapa. Naona bwana wewe hapo nyinyi mmekaa nyote mnasema mimi hapa. Wasema shekhe ni hamalizi leo baba usafiri. Usafiri tabu. Sasa mbona mwandikiwi dhambi? Kwa hiyo leo hapo inshallah tumefika mwisho wa hadithi hii, tutakwenda katika kitabu al-Khulu inshallah taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.